Watu 11 wakiwemo watumishi 9 wa manispaa ya Kigoma Ujiji na maafisa wawili wa Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa wamefikishwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kigoma na kusomewa mashtaka 11 ikiwemo shtaka la uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha kiasi cha shilingi milioni 463.5. Mbele ya hakimu mkazi wa Kigoma Hassan Momba, mwendesha mashtaka wa serikali Anonisie Erasto alieleza mahakama hiyo ya kwamba washtakiwa walitenda makosa yao kwa kipindi cha Juni mosi ya mwaka 2022 hadi Juni 5 ya mwaka 2023. Pamoja na hayo, washtakiwa hao ambao hawakutakiwa kujibu chochote pia walisomewa mashtaka ya kula njama kwa nia ya kutenda kosa, kugushi nyaraka, kutakatisha fedha, kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 463.5 na matumizi mabaya ya madaraka. Waliopandishwa kizimbani na kusomewa mashtaka yao walikuwepo mahakamani hapo ni pamoja na aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji Athmani Msabila ambaye amehamishiwa halmashauri ya wilaya ya Igunga akiwa mshtakiwa wa kwanza. Wengine washtakiwa wanane ni watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji ambao ni pamoja na afisa mipango wa halmashauri hiyo Ferdinandi Filimbi, mweka hazina wa manispaa hiyo Salum Saidi, Kombe Salum Kabich, Frenki Nguvumali, Jema Mbilinyi, Moses Zauye, Joel Shirima na Bayanga Ntamasambilo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma. Aidha, washtakiwa wawili watumishi wa Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa waliofikishwa mahakamani hapo ni pamoja na Aidan Mponzi na Tumsifu ambao walisafirishwa kutoka Dodoma hadi kuletwa Kigoma kwa ajili ya kusomewa mashtaka yao, wakielezwa ndio waliohusika kupelekwa kwa fedha hizo Kigoma. Tumsifu Kachira. Kesi hiyo nambari 3 ya mwaka 2023 imeahirishwa hadi hapo tarehe 20 ya mwezi huu kwa ajili ya kutajwa sambamba na kutolewa uamuzi mdogo kwa washtakiwa watano kama wanaweza kupata dhamana, ambapo washtakiwa wote wamerudishwa korokoroni kutokana na leo kukosa dhamana. Ali Dreams TZA ndio mwandaji wa taarifa hii. Mimi naitwa Mika Ndaba.